Taarifa ama breaking news ambazo pia tu zinasambaa pale katika social media sasa hivi zina ambazo pia zinamhusisha tu bodyguard wa Raila Odinga ambaye pia watu wengi tu zaidi mara nyingi zaidi wanamuona tu akiwa nyuma ya Raila Odinga kwa muda mrefu sana, akiwa katika politics zake ama akiwa tu katika conference mbalimbali, amekuwa tu na Raila Odinga ambaye pia anajulikana sana kama George. Na taarifa ambazo pia zinaendelea kusambaa pale katika social media ni kwamba ameweza kufariki muda mchache tu uliopita. Taarifa ambazo pia zimewekwa wazi tu pale katika social media ama zinaendelea tu ku surround social media kwamba long serving bodyguard wa Raila Odinga ameweza kufariki. Ukumbuke tu George ambaye pia aliweza kumserve tu Jaramogi Oginga Odinga ambaye pia alikuwa babake Raila Odinga kabla hajaweza kufariki 1992, na baadaye baada ya Jaramogi Oginga Odinga kufariki akaweza kuchukulia kutoka hapo na kuweza kumserve Raila Odinga mpaka sasa hivi, ambaye pia amekuwa tu akimserve kwa muda sasa tangia tu babake mzazi Jaramogi Oginga Odinga aweze kufariki. Na inasemekana tu sasa hivi tu George ambaye pia ni bodyguard wa Raila Odinga hayupo tena, ameweza kufariki dunia, na bado watu wengi tu wanasubiri kuweza ama taarifa kamili kutoka kwa aliyekuwa waziri mkuu wa former prime minister Raila Odinga kuweza kutangaza kifo chake rasmi ama kuweza kuthibitisha kwamba ameweza kufariki, kwa sababu tu recent days hatujakuwa tukimuona wakiwa pamoja na Raila Odinga. Last time tuliweza kuona wakiwa pamoja ni katika meeting ambayo pia ilikuwa tu ya KICC, wakati ambao pia alikuwa tu ana address baada tu ya kuweza kufanya coalition na William Ruto, lakini tangu siku hiyo hatujaweza kuona wakiwa pamoja na Raila Odinga kabisa. Labda tu alikuwa na shida fulani ambayo pia hawakuweza kutangaza pale katika social media. Ni issue ambayo pia tunafollow kwa karibu zaidi kuweza ama kupata taarifa kutoka kwa former Prime Minister Raila Odinga officially baada tu ya kuweza kusemekana kwamba ameweza tu kufariki, kwa sababu amekuwa tu mmoja wa watu loyal wa Raila Odinga, kwa sababu kuna wakati pia alishawahi kuweza kukamatwa wakati wa maandamano, wakati serikali ya William Ruto ilikuwa inatafuta Raila Odinga, lakini hakuweza kusema Raila Odinga yuko wapi baada tu ya kuweza kukamatwa wakati huo, na pia kuweza kuteswa kidogo ili tu kusema Raila Odinga kwa wapi. Ni vitu ambavyo pia watu wengi tu zaidi waliweza kumpatia kongole wakati huo. Tunasema tu pole kwa familia yake, tukingoja tu taarifa kamili kutoka kwa Raila Odinga. Kumbuka katika Udaku 254 tunaendelea kuinform kila kitu ambacho kinaendelea, na make sure umesubscribe.
Baby wa baby.
Now.
Alafu huyu ni baby.
The what's it called, Blue Band and
Mafi, Mafi, Muskla.
You know what? Yeah, this is it.